Brandon the Big Popper.
Sana kwenye ngoma zako. Hii imeandikwa kwa nini umeniweza? Mwingine huyu.
Hii umeniweza kusema kweli ilikuwa ni idea tu. Producer alotengeneza huo wimbo, bro wangu Amizi alinipa tu beat alivyofeel akasema unaweza ukafiti, naweza nikafanya kitu, akanipa beat, nikaandika nikaenda kurekodi, lakini haina story behind.
Nilikuona kwenye story mbili tatu na mama yake Diamond. Ni nini kilitokea?
Kwa Mama Diamond pale ilikuwa ni kuna harusi ya kijana wa WCB anajulikana kama Isa Azam. Kwa hiyo katika ile harusi yake alikuwa anapenda kuwe kuna wimbo maalum wa harusi. Kwa hiyo akaona mdogo wake naweza nikafaa kwenye harusi yake nikamtengenezea wimbo. Kwa hiyo
Mna nasaba
hapana, lakini ni yule bro tu ambaye yani alikuwa anajuana na kakaangu mimi, akawa anakuja nyumbani namuona kwa bi mkubwa Isa Azam, ya anajuana na kakaangu mimi.
na ni Isa Azam.
Akawa anakuja nyumbani kwa bi mkubwa, nikaanza kuja naye. Alivyoona naimba mdogo wake akaona akaniamini. Akasema bana, mdogo wangu nataka nioe, sasa nataka nikupe
Opportunity.
opportunity kubwa ambayo kusema kweli mpaka sasa hivi sijawahi kupata nafasi kama hiyo, yani kuimba sehemu ambayo kuna watu mashuhuri, kwa sababu pia acha Mama Diamond kulikuwa kuna Diamond mwenyewe, kulikuwa kuna Rayvanny na crew yake karibia yote. Kwa hiyo alinipa nafasi na mimi bahati nzuri sikumwangusha, na watu walipenda pia kile walichokiona.
Wow.
Mama inaonekana kama alipagawa kuliko watu wengine wote na walioalikwa. Hii ndio story ambayo ilikuwa inaonekana imepata headline.
Uh-oh.
Na alopagawa zaidi ni Uncle Shamte, yani tunaita baba.
Eh eh. Sasa akipagawa mama sina baba, akipagawa baba si mama.
Ndio hata pale Uncle Shamte alikuwa anapiga sana simu, bwana huyu kijana bwana mimi namtaka bwana huyu kijana vipi, alikuwa ananiulizia sana sana sana, nikawa napata salamu zake. Kwa hiyo
Ni moja kati ya ngoma hizi ambazo umezitoa ulioimba au ni ngoma ambayo hujawahi kuiweka hata YouTube?
Sasa
hapana, ilikuwa ni official, nilikuwa ni ya harusi na nitaja kabisa majina ya wahusika. Kwa hiyo ilikuwa ni wimbo ulitumika baada ya kwenye harusi basi. Labda mtoto akitaka bwana nataka nisikilize, namtumia anasikiliza basi.
Umepata opportunity nyingi sana za kazi kama mwenyewe ulivyosema umeperform nini na watu wakawa wamependa.
Wasanii
Haujatumia opportunity nyingine ya kuweza kuingia kwenye lebo yao?
Kiupande mwingine nipo karibu na lebo zote mbili, huku na huku.
Ipi na ipi?
Yani WCB ni familia yangu, lakini pia Konde Gang pia ni familia yangu. Lakini kila lebo zina utaratibu wake. Sio kwamba kwa sababu unaimba unajua unasajiliwa, yani wanakuwa wanafuata utaratibu wao. Kwa hiyo kama wakiona nafaa huko mbele, mimi sina tabu kwa sababu mimi ni mtafutaji.
Wewe ungependa uingie lebo ipi kati ya hizo?
Mimi hapo nikisema nitatengeneza matabaka hapo. Yani hapo kokote mimi nitakapopata nafasi mimi naenda kufanya kazi. Kwa sababu mimi najua yani nafanya muziki katika yani engo ya amani, yani na upendo, yani sifanyi muziki kwa sababu si huyu nampenda au simpendi, hapana. Yeah.
Sasa wewe unasubiri mpaka mtu aje akwambie ingia kwenye lebo yangu, au wewe mwenyewe unaweza ukajipeleka ukaomba nini? Haujawahi kufanya hizo vitu?
Yani hizo lazima zitokee, yani ile bro bwana bro sikiliza hiyo bro hivi bro hivi, hizo lazima ziwepo. Kwa hiyo mwisho wa siku akishaona huyu anafaa ndo anakuwa na yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho, lakini hizo kujipendekeza lazima ziwepo kwenye utafutaji.
Ulijipendekeza wapi kati ya hizo pande mbili?
Kote kote nimejipendekeza.
Kote.
Kote ni mabro wangu ambao
unafikiri lebo inasaidia?
Kwa upande mwingine inasaidia kwa sababu yani lebo zikiwa tayari zikishakuwa kubwa, yani unakuwa hautumii nguvu nyingi wewe kujulikana kwa watu. Yani ni kipindi cha dakika 5 akikutangaza tu na msanii wangu fulani namtangaza kwenye lebo yangu, basi dunia inakujua hapo hapo.
Una manager?
Hapana.
Kwa nini?
Naona bado wakati wangu wa kupata manager bado, lakini nahitaji mtu kule kufanya naye kazi. Kuna watu ambao tunaongea nao kufanya kazi, lakini nataka kweli manager kufanya naye kazi. Kama nikimpata manager ambaye tunaweza tukafanya kazi, itakuwa ni kheri.
Unahisi wakati sahihi ni upi?
Sasa hivi pia ni wakati sahihi, yani kufanya kazi mwenyewe ni kazi sana. Yani msanii mwenyewe ukawa una control social media zako, ukawa yani wewe mwenyewe unataka sijui kwenye interview unapigwa mwenyewe direct kwenye hivi, yani inakupo ni kazi kusema kweli. Yani inatakiwa msaada yani.
Na tunaona kuna wanamuziki wengi wakishapata manager, baada ya miaka kadhaa wanakuwa wana mabifu na hao mameneja wao. Tatizo inakuwa ni wapi? Kwa nini mnaanza vizuri alafu baadaye mnakuja kuachana kwa maneno, simanzi, vilio?
Tatizo linapokuja msanii ukiwa hujulikani, yani unachokuwa unakiwaza sana ni umaarufu kuliko pesa.
Okay.
Kwa hiyo sasa ukishapata manager, akisha kumanage akakupa ule umaarufu ambao unakuwa unautaka, ndio unawaza pesa sasa. Unaanza kusema mbona wewe kama ananinyonya, yani mbona kama anachokipata yeye kingi kuliko mimi ambaye nafanya kazi kubwa. Kwa hiyo ile dhumuni na umaarufu ukishalitimiza tayari unachowaza ni pesa. Ndio inapokuja sasa mgogoro bwana. Tunataka 50 kwa 50 au wewe chukua 30 kwa ngapi, ndio mnapovunja mikataba na kugombana.
Wasanii mara nyingi sana wanapoingia kwenye lebo, kuna wasanii wameingia kwenye lebo na wameona kama hazina msaada. Wewe unaonaje kwa wasanii ambao wameingia na kutoka wakiwa wanalalamika kwamba lebo zinawabana, hawashamiri sana kama ukiwa peke yako ukiwa unajiamulia mambo binafsi? Kipi kizuri?
Au wanaolalamika kwamba lebo zinawabana ni walianza kujulikana kabla ya kuingia katika hizo lebo. Yaani walianza kujulikana kabla ndio kaingia katika hizo lebo. Kwa walivyoingia katika lebo wakaona utendaji wao wa kazi ulivyokuwa mwanzo na kwenye lebo ni tofauti. Ndio maana wakaona huku sasa mbona kama tumebanwa sana, kwa sababu inawezekana ukaambiwa labda mfano lebo fulani kuachia nyimbo kwa mwaka ni nyimbo 2.
Ndio.
Kwa hiyo wakati uko na uwezo kile ukipata tu vibe ukiingia studio unarekodi usiku, asubuhi nyimbo imetoka. Kwa hiyo unaona mbona kama anabanwa, ndio maana kwa mtu anatoka katika lebo. Lakini wao ambao wametambulisha kabisa katika lebo, ukitaka kusikia mtu anataka kutoka nikafika mbele kabisa sasa huko. Anajihisi hapa nishakuwa naweza kusimama mwenyewe, ndo anataka kutoka.
Unafikiri ni sawa ukifanikiwa kutoka kwenye lebo ama ni vizuri tu labda muendelee kuwa na partnership lakini ufanye kazi zako pia wakupe nafasi?
Ni sawa, yani hata mtoto utampeleka shule akianza chekechea utamsindikiza kidogo, la kwanza utamsindikiza, lakini akishaanza kukomaa itabidi atembee mwenyewe. Ila sasa ndo bahati mbaya inaanza kuanzia kwenye mikataba chini, ndio maana hata kuja juu inaonekana kama ni beef. Na sio bongo tu, yani ni dunia nzima kwamba hayo mambo ni yapo.
Dunia nzima michongo inakuwa inaenda hivyo, sio?
Yapo.
Bana, kuna wasikilizaji hapa wamedondosha maswali mawili matatu, acha tuwasikie hapa kwenye voice note.
Oi, inakuwaje Mikito mwanangu bwana, Sheikh Kasika hapa na kibao kwa mfipa hapa. Wanaita CEO wa Milazo. Hebu muulize Mwamba hapo. Mwamba aonekana ni bingwa kuandika mashairi. Kwa hapa Bongo washamwandikia msanii gani mkubwa? Na baada ya kumwandikia alimposti au inakuweje yani? Hebu muulize mzee baba hapo.
Swali limesikika eh?
Imemfikia hiyo.
Nimesikia. Kusema kweli nisiwe muongo, sijawahi kumwandikia wimbo mtu maarufu ambaye ameshajulikana, sijawahi kumwandikia wimbo mtu maarufu yoyote yule hapa Tanzania.
Na ushawahi kupata?
Na amesha
Oh, okay. Yaani sambamba na mimi nilikuwa nataka niulize hivyo hivyo.
kukuapproach labda uandike.
Hivyo yani ni sometimes huwa inatokea mtu anakuambia unaandika vizuri bwana, bro bwana unaandika vizuri, yani mtu ambaye tayari anakuwa ni anajulikana, anakufuata bwana, bro unaandika vizuri na wish siku moja tuje kufanya kitu.
Mzee wa Mikito.
Kwa hiyo wewe sasa